Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Tupo J&R Mtita Unisex Saloon hapa Buguruni. Siku zote nakupa habari zao na waga nakwambia kwamba ukitaka huduma safi kabisa ya saluni tembelea Buguruni Rozana, sio mbali na Buguruni Rozana, unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale, nenda pale Mikwambe Kigamboni, pia Kibada Kigamboni, na pia wakazi wa Shangwe kuna saluni mpya pale Kigamboni. Unaweza kufika pale ukapata huduma safi kabisa ambazo kama zinapatikana hapa Buguruni, lakini pia huduma safi ambazo kama ambazo zinapatikana kwa Azizi Ali, zinazopatikana Tandika, zinazopatikana Mikwambe na Kibada, sio eh? Sasa leo tuko hapa Buguruni na tunapiga story na mshikaji wetu ambaye inawezekana umezoea kumuona kila siku au umemuona mara kadhaa. Yeye ni mfanyakazi hapa J&R Mtita Unisex Saloon, lakini pia ni mdau wa michezo. Tunatambua chama lake ni Simba, limecheza siku ya jana na ametoka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Namungo, lakini tunafahamu Simba kwenye ubora wake baada ya kumpiga Mtibwa goli 5, kama ameshuka fulani hivi, kila siku goli moja goli moja dhidi ya Singida Big Stars akadraw. Then jana pia ameweza kushinda goli 1. Mechi iliyopita alikuwa na EF pia aliweza kushinda goli 1, ikiwa mashabiki wa soka au mashabiki wa Simba pia hawakutegemea kwamba Simba angeweza kushinda goli 1 kwenye mechi ile, na atajitambulisha mwenyewe na mengi sana atafuata kuhusiana na klabu yake, lakini pia watani ambao wanacheza leo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Mambo vipi?
Na fresh kabisa.
Shwari kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, kwa majina.
Fresh, niko poa. Kwa majina naitwa Sefu Yusufu, mfanyakazi wa J&R Mtita Unisex Saloon iliyopo Buguruni Rozana.
Sawa. Chama lako sasa hivi mechi tatu ambazo umemkosa Chama, kumekuwa mechi moja umedraw, mechi mbili umeshinda goli 1. Yani umetoka na goli moja moja, iko hivyo. Unadhani kuna madhara yoyote ambayo yamesababisha kuwa na upungufu wa magoli kwenye klabu yako kwa sababu ya kumkosa Chama?
Madhara naweza kasema yapo kwa sababu unajua mchezaji akiwa first 11 siku zote ana kitu. Kwa hiyo endapo utapomkosa kweli athari itaonekana na mapungufu yataonekana kwa sababu yeye ni playmaker Chama, unajua. Yaani katika timu yetu Simba tukisema Chama ni tunamzungumzia mtu mwingine sana yani. Kwa sababu hata mpira unapotea au mtu ambao mpira hajui upeleke wapi, akimrudishia Chama unajulikana mpira uende wapi. Kwa hiyo Chama ni kiungo muhimu sana kwenye timu yetu, tumemkosa, tumeona pengo lake kama Chama hayupo.
Okay, mechi ya jana kama umeitazama, tumeona kipindi cha kwanza Simba ameweza kushambulia sana, lakini pia kipindi cha pili tukaona Namungo akarudi vizuri, wakawa wameshambulia sana mpaka dakika za mwisho. Unadhani kipindi cha pili mapungufu zaidi yalikuwepo wapi?
Mapungufu kipindi cha pili baada Namungo, kwa sababu sasa hivi timu zinapokuja kucheza na Simba, unajua timu nyingi sana Simba washaiona kwamba Simba yani wanapata ugumu timu inapokaa nyuma. Kwa hiyo timu inapotoka timu ya mkoani inapokuja Dar es Salaam kucheza timu uwanja wa Taifa, cha kwanza wao wanakuja game plan yao wakae nyuma wapate hata pointi moja. Huwezi kubishana na Simba kucheza. Kwa hiyo wanajisikilizia nyuma. Ndio ikitokea kama vile mkiwafunga goli la mapema. Kwa hiyo timu inajifungua, wanabadilisha mfumo kwa sababu wanaona tena hatuna cha kupoteza kwa sababu tushafungwa na sisi tucheze. Umeona? Na sasa hivi ukiangalia upande wetu Simba kiwango chetu kile cha pira biliani kama kimedrop kidogo, yani hilo tulikubali.
Yes, tunaona umequalify kwenda hatua ya makundi. Kwa timu yako unavyoiona kwenye ligi kuu inavyofanya, wachezaji ambao uko nao, unadhani zile plani zako za kufikia nusu fainali kwenye klabu bingwa Afrika zitatimia?
Kwa upande wa klabu bingwa Simba kama Simba, yani mpira wa kimataifa si Simba, yani tunakuaga Simba wengine kabisa. Yani mimi mwenyewe mpaka nashangaa kwa sababu gani tunakuwa na hivyo. Kwenye ligi unaweza ukacheza mpira mbovu usieleweke, lakini tukirudi klabu bingwa timu inafanya vizuri na inacheza vizuri. Sasa sijajua tatizo nini mpira wa kibongo hapa jinsi tunavyocheza na klabu bingwa. Lakini kwa upande mwingine kwa Simba ni mimi na imani tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri.
Sawa, tumeona pia kumkosa Chama kumekuwa na madhara makubwa sana kwenye timu yako. Na ni mchezaji ambaye anafanikisha matokeo kwenye timu. Januari hapo tunaona kuna dirisha dogo la usajili. Unadhani madhaifu ambayo kwenye klabu yako, nini kifanyike, nafasi zipi ziongezwe, timu iwe bora zaidi kwenye dirisha dogo la usajili hapo?
Kikubwa mimi upande wa usajili Simba kama viongozi wa Simba popote walipo wananisikia nadhani. Simba tutafute kiungo mkabaji mmoja namba 6 pale, tutafute na striker kumsaidia Moses Phiri. Kwa sababu Moses Phiri sio mtu wa kusimama kama striker. Kwa hiyo tutafute striker ya kusimama kabisa.
Moses Phiri awe anamsaidia tu, anatokea upembeni. Tukipata striker moja, tukipata na beki moja ya kuongeza na kiungo mkabaji, nadhani Simba tutazidi kuwa juu zaidi. Ya, mapungufu hayo yapo ya striker, sisi upande wa striker bado.
Tunazungumzia pale mbele mfungaji.
Ya, mfungaji. Ya.
Sasa tumeona juzi mmetambulisha kocha wa makipa, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kocha wa viungo. Nadhani hii inaweza ikawa ni sababu ya wachezaji wenu kwenda kwenye injury mara kwa mara. Tumeona pia Peter Banda sasa hivi yuko nje na baadhi ya wachezaji kipindi cha nyuma pia walikuwa injury.
Ya, hilo ndo jibu kabisa, kwa sababu hatuna kocha wa viungo. Hiyo ndo inapelekea wachezaji kupata injury za mara kwa mara. Hatuna kocha wa viungo kwa kweli. Hilo walifanywe faster kama ilifanywa upande wa magoli keeping, kupata kocha wa makipa, na hilo nalo lishughulikiwe chapu ikiwezekana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.